Naam, shukran sana Karanja David. Wakati nilikuwa natafuta picha hii, nilikuwa na picha nyingine nyingi sana za maji hapa, zikachanganya, sikutaka wajue nitazungumzia nini leo, lakini kumbe ni pombe. Hii ni pombe. Sasa sijui kama unafahamu kwamba kote ulimwenguni kuna sheria mbalimbali za pombe, lakini mbili zimenigusa zaidi, ndizo ningependa nikufahamishe. Kule nchini Bolivia, mwanamke aliyeolewa anaruhusiwa kunywa glasi moja tu ya pombe. Ukipitisha zaidi ya hapo, serikali ina ruhusa ya kukukamata na kukuweka ndani. Aha. Kule nchini Uturuki huruhusiwi kununua na kunywa pombe siku ya uchaguzi mkuu. Sasa sijui Sarafina, hapa Kenya huu ukiwa ni mwaka wa uchaguzi, tuweke hiyo?
Eti siku ya uchaguzi mkuu hakuna kunywa pombe?
Huruhusiwi.
Ndio upige kura vizuri ama?
Sijui ni kwa sababu gani.
Alafu baada ya kura sasa wakisherehekea.
Bado hakuna, usubiri matokeo kwanza.
Mambo gani hayo?
Sasa hapa Kenya
Hapa Kenya haiwezi. Kutakuwa na maandamano.
Kweli kabisa, utaona maandamano. Tunataka pombe, tunataka pombe, haki yetu.
Kweli.
Naam, tuachie hapo kwa leo. Shukran kwa kutazama Darubini. Tukutane wiki ijayo, Mola akiridhia. Naitwa Bonnie Musambi.
Nami mtazamaji naitwa Sarafina Robi, mwenzetu ishara amekuwa ni Susan Thuku. Kuwa na wiki njema.